Ni ngome yangu.
Jina la Yesu,
Jina la Yesu.
Jina la Yesu,
Ni ngome yangu. Nitamkapo jina ngome nyingi nashinda.
jina hilo Nitamkapo,
Nitamkapo jina hilo, ngome nyingi nashinda.
Jina la Yesu,
Jina la
jina la Yesu,
ni Jina la Yesu.
Asante Bwana, asante Jehova, tunakushukuru kwa maana unaweza, umetupigania Bwana Yesu Kristo.
Mwambie Bwana atukuke jioni ya leo katika jina la Yesu. Asante Bwana.
Ona Baba, tumefika mahali hapa Yesu, tutakase na damu yako Yesu. Hakuna Mungu aliye kama wewe Bwana, sifa zote ni zako Yesu.
Neema ya Mkombozi, ni neema ya Mkombozi, nimefanyika kuwa mwana, nimehesabiwa haki, nimefanyika kuwa mwana, nimehesabiwa haki, ni neema, Neema ya ukombozi.
Neema ya ukombozi. Neema ya ukombozi.
Neema
Ya ukombozi. Neema ya ukombozi. Neema ya ukombozi.
Neema ya Yesu.
Neema ya ukombozi.
Neema imetuweka
Neema ya ukombozi.
Ni neema ya Yesu.
Neema ya ukombozi.
Ni neema imetutakasa.
Neema ya ukombozi.
Ni neema ya Bwana.
Neema ya ukombozi.
Ni
Neema ya ukombozi.
Neema ya Yesu. Neema iko juu yetu.
Neema ya ukombozi. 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 Neema ya ukombozi.
Nimefanyika mwana.
Nimefanyika kuwa mwana na nimehesabiwa haki.
Nimefanyika
Nimefanyika kuwa mwana na nimehesabiwa haki.
Nimefanyika mwana.
Nimefanyika kuwa mwana na nimehesabiwa haki.
Nimefanyika mwana.
Nimefanyika kuwa mwana
Hesabiwa haki.
na nimehesabiwa haki.
Nimefanyika mwana.
Nimefanyika kuwa
Mambo mengi sitamuacha.
Yesu ni rafiki kwangu, sitamuacha. Amenitendea mambo mengi, sitamuacha.
Yesu ni rafiki, sitamuacha. Amenitendea mambo mengi, sitamuacha.
Siku zote mimi nitaimba sifa. Bwana wa mabwana, Ebeneza.
Yesu ni rafiki, sitamuacha. Amenitendea mambo mengi, sitamuacha.
Yesu ni rafiki, sitamuacha. Amenitendea mambo mengi, sitamuacha.
Yesu ni rafiki, sitamuacha. Amenitendea mambo mengi.
Zote.
Tunakukimbilia wewe ni Mungu nyakati zote.
Wewe ni Mungu nyakati zote.
Oh, tunakuabudu wewe ni Mungu nyakati zote.
Wewe ni Mungu nyakati zote.
Oh, tunakuimbia wewe nyakati zote.
Wewe ni Mungu nyakati zote.
Oh, tunakuabudu wewe ni Mungu nyakati zote.
Wewe ni Mungu nyakati zote.
Tunakuishia wewe ni Mungu nyakati zote.
Wewe ni Mungu nyakati zote.
Tunakuabudu wewe ni Mungu nyakati zote.
Wewe ni Mungu nyakati zote.
Tunakuabudu wewe ni Mungu nyakati zote.
Wewe ni Mungu nyakati zote.
Mungu, wewe ni Mungu nyakati zote.
Wewe ni Mungu nyakati zote.
Mungu, wewe ni Mungu nyakati zote.
Wewe ni Mungu nyakati zote.
Baba, naomba nitembee nawe milele.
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 Milima na mabonde, naomba nitembee nawe milele.
Baba, naomba nitembee nawe milele.
Siwezi peke yangu, naomba nitembee nawe milele.
Baba, naomba nitembee nawe milele.
Maishani mwetu naomba nitembee nawe milele.
Baba, naomba nitembee nawe milele.
Siwezi peke yangu, naomba nitembee nawe milele.
Baba, naomba nitembee nawe milele.
Siishi peke yangu, naomba nitembee nawe milele.
Baba, naomba nitembee nawe milele.
Kwa ujana wangu naomba nitembee nawe milele.
Baba, naomba nitembee nawe milele.
Kwa uzee wangu naomba nitembee nawe milele.
Baba, naomba nitembee nawe milele.
Na mabonde naomba nitembee nawe milele.
Baba, naomba nitembee nawe milele.
Maishani mwetu naomba nitembee nawe milele.
Baba, naomba nitembee nawe milele.
Nitembee nawe, tembee nawe, nitembee nawe, tembee nawe, nitembee nawe, tembee nawe, nitembee nawe, tembee nawe, nitembee nawe, tembee
Milele, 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 Wewe. Twende, twende, twende. Ongeza tempo wewe. Haya, haya, haya. Yeah. Yeah. Haya, mbele. Yeah.
Yesu vizuri kupita hiyo. Inua sauti yako mshangilie Yesu.
Hallelujah. Yes, Lord.
Haleluya.
Hallelujah. Inua tu mikono yako mshukuru Mungu kwa ajili jioni ametupa. Sema tu kitu mahala ulipo. Ni wa neema, ni wa neema kubwa. Katika maisha yetu ametamalaki. Katika maisha yetu ameinuliwa. Mwambie tu Mungu asante kwa ajili ya jioni ambayo ametupa mara tena, kwamba tujiadhimishe mbele zake, aseme nasi, kwamba tutangaze ukuu wake maishani, tangaze ya kwamba ndiye mfalme anayetosha, ndiye mfalme anayetupenda, kwamba jioni ya leo hahitaji kusema na mioyo yetu. Jikabidhi mbele zake ya kwamba aseme na moyo wako. Bila alisema na manabii, bila alisema na mitume, tunahitaji aseme pamoja nasi tena, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Father, we worship you. Father, we glorify your name. Sema pamoja nasi, wewe ni Mungu. Yes, Lord Jesus. Uabudiwe milele, uabudiwe milele. Baba uabudiwe milele, uabudiwe milele. Uabudiwe milele, uabudiwe milele. Milele uabudiwe, uabudiwe milele. Milele, uabudiwe milele. Baba uabudiwe milele, uabudiwe milele. Vijana kwa wazee uabudiwe milele. Inua tu mikono yako mbele za Jehova. Anatosha kuabudiwa katika maisha yetu. Milima na mabonde milele uabudiwe milele. Uabudiwe milele, uabudiwe milele. Uabudiwe milele, uabudiwe milele. Uinuliwe milele, uabudiwe milele.
Tuinue mikono yetu juu katika jina la Yesu. Nataka ushike mwenzako mkono na ufunge macho. Hakikisha umeshika mwenzako mkono na ufunge macho. Baba, katika jina la Yesu Kristo uliye hai, ninakutukuza, ninakuheshimu, maana wewe ni Jehova. Asante Yesu kwa ajili ya umati ambao umekusanyika mahala hapa kwa ajili ya neno lako. Na najua ya kwamba mahali ambapo neno lako lipo pia shetani hufitinika. Na katika anga ya roho ninataka kumaliza kila nguvu zote na madhabahu za ibilisi. Kila madhabahu ambayo ilikuwa imeinuka katika huu mkutano, kila madhabahu ambayo imekuwa kinyume na mapenzi yako Baba, unakanusha na kumaliza nguvu katika jina la Yesu Kristo aliye Hai. Baba, ni asante maana unaachilia neema na kibali katika ibada hii. Ninajua ya kwamba ibada hii si ya kawaida, e Mungu wa Israeli. Ibada hii ni ya miujiza na ni ibada ya kufunguliwa, na kila mmoja atakayeingia mahala pa Bwana anafunguliwa na kupokea muujiza wake. Walio wagonjwa, Yesu unaachilia neema ya uponyaji. Asante Mungu, maana unanyamazisha kila miroho za anga, unanyamazisha kila miroho za laana, unanyamazisha kila miroho za uchawi, unanyamazisha kila mila na desturi katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante Baba, maana wewe ni wa neema. Asante kwa kila mmoja. Mpanzi wako Baba amesimama. Baba, unamtamalaki maana wewe ni Jehova. Uinuliwe, uabudiwe. Kwa pendo la Yesu Kristo naomba na kuamini. Sema amen. Mupe Bwana sadaka ya makofi. Mupe Bwana sadaka ya makofi. Haleluya. Haleluya. Barikiwa sana.
Amen. Haleluya. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana asifiwe. Wapendwa wako kule mbali, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mungu anawapenda sana. Wandugu pale ng'ambo, Yesu asifiwe. Mungu anawapenda. Wale wa pale kwa miti, Bwana Yesu asifiwe. Yesu anawapenda sana. Kila mmoja, Bwana Yesu asifiwe. Shangilia yako Yesu kwa shangwe na vigelegele vizuri. Bila kupoteza muda, nataka nizungumze neno la Mungu, alafu tuombe na watu wa Mungu, alafu kisha tutaona kitu ambacho Mungu anaenda kutenda jioni ya leo. Nataka kuwashukuru wote ambao tumekuwa nao tangu tulipoanza, na wamekuwa wakija na wengine wakitusikia hata kutoka nyumbani, na hata kuna wale wanafuatilia katika mitandao. Tunashukuru Mungu maana watu wamekuwa wakishuhudia ushindi. Haleluya. Kwa hivyo tulipoanza niliwaambia jina langu naitwa Apostle Benson Wekesa, na sijabadilisha hilo jina, bado ndilo jina langu. Kwa hivyo usikuwe pale unashangaa mhubiri aliyekuwa anahubiri anaitwa nani. Nimesha kuambia. Nataka nisome andiko katika Samueli wa kwanza 19. Nisome mistari michache hapo, alafu kisha tuweze kubarikiwa. Amen. Samueli wa kwanza 19 kuanzia mstari wa 15. Biblia yangu inasema, Then Saul sent the messengers again to see David, saying, Bring him up to me in the bed, that I may slay him. And when the messengers came in, behold, there was an image in the bed with a pillow of goat's hair and its head. Saul said to Michal, Why have you deceived me so and sent away my enemy, so that he has escaped? Michal answered Saul, He said to me, Let me go. Why should I kill you? Nitaruka katika mstari wa 20. And Saul sent messengers to take David, and when they saw the company of prophets prophesying, and Saul standing as appointed head, Samuel standing as appointed head over them, the Spirit of God came upon them, and they also prophesied. Alafu mstari wa 23 hadi 24, Biblia inasema, So he went on to Naioth in Ramah, and the Spirit of God came upon him also, and he went on he prophesied until he came to Naioth in Ramah. He took off his royal robes and prophesied before Samuel, and lay down stripped thus also, and day and night. So they say, is Saul also among the prophets?
Samueli wa kwanza 19.
Wacha nisome Kiswahili kwa haraka ili tuweze kuendelea.
Samueli wa kwanza 19, nasoma mstari wa 15. Basi Sauli akawatuma hao wajumbe ili wamtazame Daudi, akisema, mleteni kwangu juu ya kitanda chake nipate kumuua. Na wajumbe walipoingia, kumbe kuna kinyago kwenye kitanda na mto wa singa za mbuzi kichwani pake. Sauli akamwambia Mikali, mbona wewe umenidanganya hivi na kumwacha adui yangu aende, hata ameniponyoka? Naye Mikali akamjibu akasema, yeye aliniambia niache niende nisije nikakuua. Naruka mstari wa 23. Basi na Roho wa Mungu ikamjia yeye, naye akaendelea mbele huku anatabiri mpaka kufika Nayothi huko Rama. Naye akavua nguo zake akatabiri mbele ya Samueli, akalala uchi mchana na usiku akitabiri. Kwa hiyo watu husema, je, Sauli pia yumo miongoni mwa manabii? Pigia Yesu makofi. Nashukuru Mungu kwa sababu ametupa anga nzuri. Mpigie kwa makofi na vigelegele. Nataka nizungumze jioni ya leo, na ninachoenda kuzungumza ni kuhusu mahali pa kukimbilia. Ambia mwenzako mahali pa kukimbilia. Siku ya kwanza niliwaambia tuna Mungu, na Mungu wetu ni Mungu ambaye anasikia, ni Mungu ambaye anaona, na ni Mungu ambaye anatenda. Jana niliwaambia kwamba Mungu huyo anasema kimbia ujiponye nafsi yako. Na leo nataka nikusaidie unapokimbia ujue unakimbilia wapi. Haleluya. Habari ambayo nimeisoma ni habari inahusu Sauli ambaye alikuwa mfalme wa Israeli na Daudi ambaye alikuwa ameapishwa awe mfalme baada ya Sauli. Lakini Sauli akiwa mfalme alifika mahali ambapo uhusiano wake na Mungu uliharibika kwa sababu alimuasi Mungu. Katika maisha ya mwanadamu, mwanadamu alikusudiwa kwamba aweze kukuwa na uhusiano mzuri na Mungu kuanzia mwanzo alipoumbwa katika bustani, lakini aliharibu uhusiano. Kila wakati mwanadamu anapoasi Mungu, anapoenda kinyume na mapenzi ya Mungu, huwa anakatisha uhusiano wake na Mungu. Kwa hivyo Sauli alikuwa amekatisha uhusiano wake na Mungu kwa sababu ya kumuasi Mungu. Hakuna kibaya kama kumuasi Mungu. Katika Biblia uasi inafananishwa na uchawi. Mtu yeyote ambaye anakataa Mungu ako katika kategori moja na mtu anaitwa mchawi ambaye anaua. Kwa hivyo Sauli baada ya kumwasi Mungu alianza kushikwa na moyo wa uuaji. Kwa hivyo akawa anamtafuta Daudi ambaye Mungu alikuwa amemtia mafuta aje kuwa mfalme baada yake, ili ya kwamba aweze kumwangamiza. Sikia mpendwa, mtu anayeasi Mungu hubadilika tabia na tabia zake zinakuwa za kuwaua watu. Ukimwona mtu anafanya uchawi ama ushirikina na nia ya kuwaua watu, huyo ni muasi wa Mungu. Na kwa sababu ni muasi wa Mungu, Mungu hana uhusiano na yeye. Haleluya. Na nimekuletea habari hii jioni ya leo kwa sababu nyakati tunazoishi hizi, tunaishi siku ambazo watu wengi tunaoishi nao ni waasi wa Mungu. Wamemuasi Mungu, wamemkataa Mungu. Na kwa sababu watu hawa ambao tunakaa nao wamemkataa Mungu, bila shaka watakuwa na nia mbaya na maisha ya watu wengine. Watakuwa na nia mbaya na masomo ya watu.
Watoto wetu watakuwa na nia mbaya na ndoa za watu wetu. Kwa hivyo watu hawa tunaokaa nao tunaweza epukanaje na uwazi wao? Tunaweza epukana nao ikiwa tutajua mahali pa kukimbilia. Na jioni ya leo ninakuletea habari njema ya kwamba licha tunaishi na watu wabaya, licha tunaishi na watu wanaotafuta maisha yetu, licha tunaishi na maadui wanaotuzunguka, lakini kuna mahali tunaweza kimbilia. Sema mahali pa kukimbilia. Daudi alikuwa amemuoa msichana wa Sauli. Sikia nikwambie, katika ulimwengu tunaoishi sasa, sio lazima anayekutafuta maisha yako awe mtu wa mbali. Anaweza kuwa ni jirani yako, anaweza kuwa ni baba yako, anaweza kuwa ni mama mkwe wako, anaweza kuwa ni mjombako, lakini hakutakii maisha mazuri, hakutakii ufanikiwe, hakutakii uendelee, hataki watoto wako wasome. Yeye kazi yake akilala usiku anawazanga atakumaliza namna gani. Lakini nimekuletea habari njema ya kwamba licha ya kwamba wako wanaotafuta maisha yako, licha ya kwamba wako wanaotafuta ndoa yako, licha ya kwamba wako wanaotafuta masomo yako, lakini kuna mahali unaweza kimbilia. Kuna mahali unaweza kimbilia. Daudi akawa anakimbia Sauli, anamtoroka mahali kote anakoenda. Sauli anamfuata, kwa nyumba yake anamfuata, anatoroka, anaenda mahali ambako hawezi patikana. Biblia inasema Daudi akatoka akaenda mahali panaitwa Nayothi. Mahali hapo ambapo panaitwa Nayothi haikuwa ni kwa kilabu ya pombe. Mahali ambapo panaitwa Nayothi ilikuwa ni mahali ambapo walikaa manabii wa Mungu, na walichokuwa wakifanya hapo, walikuwa wanamtukuza Mungu, walikuwa wanamsifu Mungu, walikuwa wanamwimbia Mungu, walikuwa wanatabiri. Biblia inasema walikuwa wanatabiri. Haleluya. Na Daudi akagundua ya kwamba mahali hapa ambapo watu wako wanamtukuza Mungu, hapo ndipo ninaenda kukimbilia. Biblia inasema Daudi akamkimbilia Samueli. Samueli ambaye alikuwa mtu wa Mungu, ambaye alikuwa ametiwa na mafuta na Mungu, akakimbia pale Nayothi alipokuwa Samueli na manabii wengine, na alipokuwa amejificha pale, Sauli hakuchoka, akasema nitawatuma watu waende wanikamatie Daudi. Sauli akawatuma wajumbe mara ya kwanza. Wajumbe wakaenda mpaka Nayothi wakiuliza uliza, wakisema Daudi yuko wapi? Maana tunataka kumteka nyara, tuende tumpelekee mfalme amuue. Daudi alikuwa Nayothi, alikuwa anamtukuza Mungu, alikuwa anamsifu Mungu, alikuwa anamwimbia Mungu, alikuwa pamoja na watu wa Mungu, walikuwa wanamwimbia Mungu. Wale wajumbe wakaenda Nayothi. Biblia inasema walipofika Nayothi, walipokaribia Nayothi, sikia mpendwa, nikwambie, kuna mahali unapokimbilia adui zako akikaribia, mambo yanabadilika. Sema mambo yanabadilika. Na tumekuja Matili kutangaza ya kwamba wale wote wanafuata maisha ya watu, mambo yao yanabadilika jioni ya leo. Wale ambao wanataka kuroga watoto ya wengine, mambo yao yanabadilika, mawazo yao yanabadilishwa, na wenyewe wataanza kuimba wimbo wetu, wataanza kutabiri kama sisi, wataanza kusifu kama sisi, maana mahali tunakimbilia kuna nguvu za Mungu. Sema nguvu za Mungu. Sema nguvu za Mungu. Wakafika Nayothi. Biblia inasema walipofika pale, Roho wa Mungu akashuka juu yao, nao pia wakaanza kutabiri. Walikuwa wameenda na makusudi ya kumshika Daudi ili wamwangamize, lakini walipofika pale, Roho wa Mungu alishuka juu yao, nao wakaanza kutabiri, wakaanza kuimba wimbo wa Daudi, wakaanza kuimba sifa kama Daudi. Biblia Inasema Sauli akawangojea hawakurudi. Sikia nikwambie mpendwa, sikia nikwambie mama, yule ambaye anatafuta maisha yako, wakati umekimbilia kwa Yesu, wakati umekimbilia mahali watu wa Mungu wako, wakati unakimbilia mahali kuna roho wa Mungu, hapo mahali unapofika, yule adui akikufuata, akituma wajumbe wakuje kukutafuta, wakifika pale roho anashuka juu yao, na badala ya kufanya waliotumwa kufanya, hao ndio wanaanza kukuambia ya kwamba oh, alikuwa ametutuma tukuje kukuangamiza, lakini oh, tumefika hapa tumeona wewe sio mbaya, wewe ni mzuri tu, kumbe wanakutafutanga bure. Nimekuja kuambia mpendwa, wacha kuhangaika ukitafuta mganga akusaidie. Mganga hata kusaidia, atakuongezea shida. Mganga atakwambia leta kuku ya buluu, leta ng'ombe, leta hii, leta hii, leta mavazi, lakini hata kusaidia. Ukienda anakuambia jirani yako wa mkono huu, jirani yako wa mkono huu. Kila mtu ako na jirani wa mkono mmoja ama mwingine. So wewe unaenda kuchukia jirani yako kwa sababu mganga amekuambia huyu jirani yako ndiye anakusumbua. Haleluya. Sikia mpendwa, hauhitaji kwenda kwa jirani, hauhitaji kwenda kwa mganga ili ukapate suluhisho. Kuna wengine ambao wamekuja wanafanya mikutano yao usiku wakiwadanganya wamama, wanasema hao ni waonaji wa usiku, wanatembea na jembe wakichimba madawa usiku. Hao hawawezi kukusaidia, watakula kuku zako na wakuache na shida. Kuna mahali ukikimbilia hautahitaji mtu akuja na jembe kwa nyumba yako achimbe madawa. Ukifika pale, Roho wa Mungu mwenyewe ana uwezo wa kuenda pale penye madawa iko na anayateketeza, kwa sababu kuna nguvu za Mungu. Mahali watu wa Mungu wako, hapo ndipo mahali pa kukimbilia. Yesu anasema, njooni kwangu wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Wacha kukimbia kwa waganga, wacha kutafuta basali. Pia nikwambie, basali wako na tabia moja. Basala angane basala. Unaelewa kweli? Basali bakusalira ne bakusalamu. Haleluya. Mikutano yao inakuanga usiku, wanazunguka na jembe kwa nyumba za watu. Na tumekuja kwa mji huu kuharibu hizo kazi. Tumekuja kuangamiza hiyo madhabahu. Madhabahu yote ya manabii wa uongo, madhabahu yote ya wale wanaodanganya watu, wanadanganya wamama, sana sana wamama ndio wanapendanga hiyo. Wamama wanapenda hiyo. Saa hii mchana hii nakwambia kuja, shida yako Yesu ataponya. Hutaki kuja, lakini umeita msali kutoka Chwela akuje kwako usiku. Na akikuja unampea transport ya kukuja. Na hiyo siku lazima uchinje kuku akule, na ununue mishumaa, na ununue ile jora yenye inafanana na uniform ya watoto wa shule. Ndio akienda naye anatengeneza uniform ya watoto wake. Wewe mwenyewe watoto wako haujawashonea uniform. Haleluya. Tumekuja kuharibu hiyo kazi. Tumekuja kuteketeza hiyo kazi. Wakati watajaribu kukutafuta, Roho wa Mungu anashuka na anabadilisha mawazo yao. Wakati wanafika kwako, wanasema hapa Roho amekataa, kwa sababu kuna Roho mkuu ambaye anatawala nyumba yako. Wakati wanakuja kwako, wanaona kuna moto unawaka, hawatakukaribia, hawatakufikia, kwa sababu umejua mahali pa kukimbilia. Daudi akakaa Nayothi. Sauli akangojea wajumbe aliyowatuma mara ya kwanza hawakuja. Akangoja akaona hawakuji, akawatuma wengine.
Hao pia walipoenda wakafika wakikaribia mahali pale, oh, Biblia inasema Roho wa Mungu akashuka juu yao. Usicheze na mahali kuna Roho wa Mungu. Roho wa Mungu akikuwa mahali, hakuna ujanja, hakuna mganga anasimama, hakuna mchawi anasimama, hakuna mwenye kiburi atasimama mahali kuna Roho wa Mungu. Roho wa Mungu wako hapa. Kuna wakati nilienda mahali kuhubiri. Wakati nahubiri hivi, msichana mmoja ambaye alikuwa kwa Illuminati amekaa mahali kwa maduka, anawaambia watu hakuna kitu hapa. Hapa hakuna nguvu. Roho ya Mungu akanionyesha. Wakati nilikuwa nahubiri nikasema, wewe, kama sijamaliza kuongea, Mungu akamtoa huko mbio, akamleta akamtupa hapa kwa madhabahu. Roho wa Mungu hauwezi kudhihakiwa. Roho wa Mungu hauwezi kumfanyia mzaha. Roho wa Mungu hauwezi kumkataa. Akitaka kukubadilisha atakubadilisha tu. Hata kama umekaa mbali, akitaka kufika atafika. Yeye ana uwezo wa kufika popote, kwa sababu yeye ndiye aliumba mbingu na nchi. Ana uwezo wa kubadilisha maisha ya mwanadamu. Wale wajumbe pia wakatabiri, sema wakatabiri. Sauli akatuma wengine. Sikia, adui huenda asichoke na wewe, lakini wewe usichoke na Mungu. Hata kama adui anakutafuta, lakini kama uko kwa Yesu, Biblia inasema jina la Yesu ni ngome imara, wenye haki hukimbilia na wakakuwa salama. Jioni ya leo nimekuletea jina hilo, jina ambalo lina nguvu, jina ambalo lina uwezo, jina ambalo linaokoa. Jina hili Biblia inasema kila goti litapigwa juu yake na kila ulimi utakiri ya kwamba Yesu ndiye Bwana. Leo usiku tulienda mahali kutaka kuhubiri, wengine wakakataa jina la Yesu. Lakini wacha niwaambie mchana hii ya kwamba penye wako Yesu anawafuata. Roho wa Mungu anawatafuta. Hawatakuwa na amani. Na wao ndio watakuwa wanakuja wasema, Pastor tuombee. Pastor, ni sisi tulikuwa tunakufukuza, tuombee. Watatafuta watu wa Mungu, maana hakuna mahali pengine pa kukimbilia. Hakuna kwingine ambako kijana unaweza kimbilia. Hakuna kwingine ambako mama unaweza kimbilia. Kwa kukimbilia ni Yesu peke yake, maana yeye ndiye mwenye nguvu na uwezo. Yeye ambaye alishinda mauti, ambaye walipomzika wakamweka, wakasema ya kwamba hawezi toka, wakaweka askari kulinda, wakaweka jiwe kubwa kwenye kaburi. Biblia inasema nguvu ziliposhuka, kaburi lilifunguliwa na Yesu akafufuka. Na huyo Yesu leo yuko hai, na yeye ndiye tunamtangaza. Akikuja kwa maisha yako, anabadilisha maisha yako. Akikuja kwa nyumba yako, ndoa yako inakuwa sawa. Akikuja kwa maisha yako, masomo yako inakuwa vizuri. Haleluya, haleluya. Daudi akiwa Nayothi, mahali ambapo kulikuwa na Samueli na manabii wengine, pale mahali ambako Roho alikuwa amezunguka. Sikia nikwambie, kuna mahali ambako kuna Roho wa Mungu. Sio kila mahali penye unakaa pako sawa. Hata sio kwa dini yako hiyo yenye unasema uko kwa dini. Kuna watu ukiwahubiria wanasema mimi ni wa dini fulani. Wengine wanasema mimi ndio tulianzisha hii kanisa. Wengine wanasema mjomba yangu ndiye alipepanga bendera. Wengine wanasema mimi ndio nilitengeneza ngoma. Sikia nikwambie, sio katika dini yako. Mahali ambako kuna usalama ni kwa Yesu Kristo.
Kile unahitaji sio dini. Hata kama ulizaliwa kwa nyumba ya pasta lakini hauna uhusiano na Yesu, hauko salama. Salama yako iko ndani ya Yesu. Kwa hivyo sijakuja kukuhubiria dini, nimekuja kukuletea Yesu ambaye ndiye usalama wako, ambaye ndiye anaweza badilisha maisha yako. Haleluya! Mpigieko Yesu makofi wewe. Sema Yesu anaweza. Daudi akiwa na yote, wakatuma kikundi cha tatu. Wao pia walipofika pale wakapata wanabii wa Mungu wanaimbaimba wakirukaruka, vile sisi tumekuwa tukiruka hapa. Wanaruka wakitabiri, wakisema Yesu anaweza, wakisema papa parapapa, wakisema anatawala, wakisema Yesu ni Bwana. Walipofika pale wakabadilisha mission. Sema walibadilisha mission. Watu wa Matili, tumekuja kubadilisha mission ya wachawi. Tumekuja kubadilisha mission ya waganga. Tumekuja kubadilisha mission ya watu wenye majini. Tumekuja kubadilisha mission za kila adui wa maisha ya mtu, kila adui wa maendeleo yako. Tunabadilisha mission yake jioni ya leo. Hawana uwezo juu ya maisha yako. Oh, wale ambao wanatafuta ndoa za watu, yaani wakiona tu wewe ukitembea na bwana yako vizuri, wanasema mtaachana tu. Ushasikia watu kama hawataki kuona mtu akitembea na bwana yake vizuri tu, kwa amani tu. Mtu tu anafanya mdomo hivi, mtaachana tu. Watu kama hao ndio tumekuja kubadilisha mishoni yao. Haleluya. Wakati watasema mnaachana, ndio wanaona mnaendelea. Wakati wanaona ya kwamba mtapigana, ndio wanaona mnatembea mmeshikana mkono. Wakati wanasema oh, atafunga milango aende, ndio wanaona unajengewa nyumba kubwa. Wakati wanasema huyu hataishi hapa kwa sababu hana mtoto, ndio wanakuona unapeleka kliniki. Nimekuja kutangaza ya kwamba kuna mahali pa kukimbilia. Kimbilia kwa Yesu. Yesu atabadilisha maisha yako. Yesu atajenga nyumba yako. Yesu atalinda boma yako. Yesu atalinda watoto wako. Sikia, wamama wanakuanga wakizaa watoto ati kwa sababu wanaogopa watu wakiwarushia watoto mavimba na vitu vingine, wanachukua vihirizi wanafunga watoto kwa viuno, alafu wanawekea mtoto mzigo. Mtoto anatembea na mzigo, na ukiuliza anasema natengeneza shape. Mungu ndiye anaumba shape ya mtu. Wewe huwezi tengeneza shape ya mtoto. Wewe chenye umefanya, umejaribu kutafuta usalama wa mtoto, lakini unatafuta mahali pabaya.
Amen. Uh-huh.
Nimekuja kuambia usalama haiko kwa irishi.
Yes.
Irishi haitabadilisha chochote.
Amen.
Kila ambacho kinabadilisha ni damu ya Yesu Kristo.
Yes.
Ukizaa mtoto, peleka kwa madhabahu ya Mungu, na mtoto atakuwa katika mikono ya Yesu, na hakuna macho ya mtu yeyote itamwangalia kwa sababu ako ndani ya Yesu.
Mm. Amen. Uh-huh. Hapa. Amen.
Jioni ya leo nimekuja kuambia usitafute mtu kutoa mifupa kwa mtoto wako.
Uh-huh.
Peleka kwa Yesu na Yesu atalinda mtoto wako.
Amen.
Yaani wewe unaogopa tu, unaishi tu na uoga. Ukiona tu mama fulani anapita, kwa sababu alikwambia kwa huyo mama ana macho mbaya. Sijui macho mbaya inakaanga aje. Nyinyi ndio mnajua. Lakini Mungu aliumba tu mtu na akasema ako na sura nzuri.
Yeah.
Lakini nyinyi mnaonanga macho mbaya na mzuri. Sijui naangalianga aje. Lakini nimekuja kuambia hata kama macho ni mbaya, wewe ukiweka mtoto wako ndani ya Yesu, huyo mama akitokea ndio unampelekea.
Yes. Uh-huh.
Yeye ndiye anakuwa wa kwanza kumshika. Haleluya. Na kwa sababu ako ndani ya Yesu, hata kama macho yake ilikuwa mbaya inabadilika inakuwa mzuri.
Amen.
Kama alipanga kusema ya kwamba kakufe, unaona anasema katoto ni kazuri, wacha kaishi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini wewe obonasanga omwana kumuyaka oli kumuyaka kwamupira khane mumukhanwa oli khane mwana kumubili kwabilile okundi kecha khubola alira wa mai na ngami, na wewe unachukua mtoto unaenda huko kwa mai na ngami ati wanaenda kumtoa nini? Muma mifupa bikumba.
Yes. Mm.
Ne bikumba binongorwa bifwanana biriena ta. Yaani mwili yako hii khawane khakhuna khobusa noulira burafu. Lakini ulicha mai na ngami na khubola bakhupile shikumba mala syamenyile mubili. Wacha niwaambie, mtu ambaye anajua kutoa mifupa pia anajua kupiga. Hakuna mtu makanika anajua kufungua gari na asifunge.
Najui kuendesha.
Lazima ajue kufunga na kufungua. Kwa hiyo kama atakutoa, yeye pia anaweza kukupiga. Na kama apigi, ako na uhusiano na wale wanapiga. So wewe ukimpelekea unakuwa customer. Anatoa na anaambia wale wengine kwa harusi yacho upe vindi.
Mm.
So wewe unakuanga tu mteja, kila mwezi unakuja, kila mwezi unakuja, kila mwezi unakuja, kwa sababu haujui mahali pa kukimbilia. Leo hii nimekuja kuharibu biashara ya watu kama hao, kuharibu mission ya wale wapiga mifupa na wale wa kutoa mifupa, wenye wanadanganya wamama ati wanawatoa mifupa na ndio wakule pesa yao.
Amen. Yeah.
Nimekuja kuambia kimbilia kwa Yesu. Haleluya!
Amen.
Kwa Yesu ndio kuna usalama. Kwa Yesu ukikimbilia huko, maisha yako inakuwa na amani. Haleluya!
Amen.
Wewe umekaa, lakini hao usiku ulalangi usingizi, unaona tu. Hujui utakufa ama utaishi, utaamka asubuhi. Ukitoka kwa nyumba ubonanga za lukendo lubi luongene. Bwana atukuzwe.
Amen.
Kuna mahali pa kukimbilia. Sauli alipongojea akaona ya kwamba wale aliotuma hawarudi, akaamua kwenda mwenyewe.
Mm.
Sema kwenda mwenyewe.
Kwenda mwenyewe.
Nataka niombe na wewe jioni ya leo. Ningependa tusongee hapa karibu.
Oh yes.
Ningependa tusongee hapa karibu wapendwa. Tusongee hapa karibu. Tusongee hapa karibu vijana, tusongee hapa karibu.
Yes.
Wazee wako pale ama sijui ni vijana, tusongee hapa karibu. Kuna mahali unaweza kimbilia, sio kwingine. Vijana maisha inawapika. Niligundua ya kwamba vijana wengine wanapatikana katika madawa ya kulevya sio kwa sababu wanapenda, lakini ni kwa sababu maisha inawapiga. Wanatafuta kimbilio lakini hawaoni. Tuamke wamama tukuje huku.
Yes.
Ndabolanga muli bukusu ndi khwisendere.
Yes.
Kimbilia kwa Yesu ndugu, usikimbie huku kwenye unaenda huko nyuma. Huko nyuma penye unaenda kuna mapanga. Lakini kwa Yesu kuna usalama. Haleluya.
Amen.
Sauli akaamua mwenyewe kwenda kumshika Daudi amuue. Biblia inasema Sauli alipokuwa akienda, haikuhitaji afike mahali Daudi alikuwa. Kama angali kwenye njia, kabla afike, Roho wa Mungu akashuka juu yake. Sauli akaanza kutabiri. Biblia inasema akashindwa kutabiri na nguo, akatabiri uchi. Akashindwa kutabiri akisimama, ikabidi alale akitabiri kwa sababu ya nguvu za Mungu. Sikia nikwambie, kile ambacho kinatafuta maisha yako, haijalishi wametuma watu mara ngapi kukumaliza, hata kama atainuka mwenyewe akuje, oh, nguvu za Mungu zitashuka juu yake. Yule mchawi ambaye anaroga nyumba yako, Fika ambaye atajitokeza bila nguo, kwa sababu ya nguvu za Mungu ambaye tunatangaza. Huyu Yesu ndiye usalama wetu. Tukimkimbilia, yeye ndiye anatetea maisha yetu, yeye ndiye anatetea biashara yetu, yeye ndiye anatetea ndoa zetu. Unaona wamama wakiuza omena, wicha waimbile birenyakho bareremo bali bikhwese batecha becha. Manyile birenyakho. Ukienda kwa hii biashara ya wamama wanauza omena, wameweka chini hapo vya birenyakho. Ati hiyo ndio inavuta nani? Customer. Sikia, biashara yako inakuwa salama kwa Yesu. Haihitaji virenyahu, haihitaji madawa yoyote, haihitaji mafuta ya nguruwe ama mfupa ya mnyama yoyote, inahitaji Yesu. Haleluya! Huyo Yesu ndiye unahitaji mama. Wacha kuhangaishwa na waganga, wacha kuhangaishwa na watu wapiga ramli, wacha kudanganywa na wale watu ambao wanajifanya manabii wa uongo, wanaonanga tu kaburi. Ukikuja kwako anasema naona kaburi, so wewe unaanza kuishi na uoga. Yesu alikuja ili tuwe na uzima. Kwa hivyo kama ni nabii wa Mungu atakutangazia uzima, sio kaburi. Haleluya. Magonjwa ambayo yanatesa maisha yako, ni Yesu ndiye anaponya magonjwa yote. Oh, Biblia inasema popote alienda alitenda mema, aliponya magonjwa, alifungua macho ya vipofu, alifungua masikio ya visiwi, aliinua waliokuwa wamekufa. Huyo Yesu ndiye tunaleta jioni ya leo. Huyo Yesu anabadilisha maisha ya mtu. Haleluya. Pigia Yesu makofi. Nataka kuomba jioni ya leo. Nataka kuomba jioni ya leo ili Yesu aweze kutenda katika maisha yetu.
Worship you, Lord.
Wewe ukuwe na imani. Haleluya. Kwa hapo na unasema nitakimbilia Yesu, inua mkono nikuombee. Sema Yesu, nakuja kwako. Wewe ni kimbilio langu, sina mwingine. Nisaidie niwe salama ndani yako. Asante Yesu, kwa jina la Yesu. Sema amen na upigie Yesu makofi. Nataka kuomba na watu ambao wanahitaji maombi na shida ambayo unajua umejaribu kutafuta suluhisho haujapata. Huenda ikawa ni ugonjwa ama hali yako ya maisha ni ya mateso. Hata ukitembeanga unaaminiki ya kwamba kuna watu wanatafuta maisha yako. Kuna watu wanaishi lakini hawaishi maisha yao ambayo Mungu alikusudia. Yale wanaishi sio yao. Kuna mtu ambaye anasimama kuharibu maisha ya mwingine. Kwa sababu waliasi Mungu, basi chochote wanatafuta ni kuharibu maisha ya mtu. Jioni ya leo kuna Yesu ambaye anabadilisha. Haleluya. Haleluya. So kama uko hapa na unahitaji maombi ya aina yoyote,
Tutachukua nafasi ya kusonga mbele hapa. Tunapoabudu Mungu tutaomba na nyinyi. Ukiwa hapa amini Mungu. Ukiwa hapa amini Mungu.
Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana,
Nishike mkono, nishike mkono, nishike mkono,
nitangulie Bwana,
nitangulie Bwana.
nitangulie,
Ukuwe na imani kwa Mungu. Inua mikono yenu juu.
Nitangulie Bwana, nitangulie,
Baba, nitangulie Bwana,
Shakata.
nitangulie, nitangulie Bwana, nitangulie,
Oh.
Bwana, nitangulie Bwana,
Yesu.
nitangulie, nitangulie Bwana, nitangulie.
Anza kuambia Yesu kile ambacho unataka kufanya. Shakata la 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 ba.
Usiniache Bwana,
Baba usiniache, usiniache Bwana, usiniache,
Yelelelelelele ba. Rikatakateketekataka. Shaketele bakatai.
usiniache,
Riehehatamazikata.
usiniache, usiniache Bwana, usiniache,
In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
usiniache Bwana,
Kila nguvu za giza, kila falme na mamlaka ya shetani, kila kambi za adui
usiniache, usiniache Bwana, usiniache,
nainuka kinyume nayo jioni ya leo. Kila nguvu za uganga na ushirikina, nguvu za uchawi na wateka nyara, nakamata maroho za giza, maroho za magonjwa, maroho za wapiga ramli,
Baba
maroho za waganga. Anza kuvunjika, anza kuvunjika, anza kuvunjika, anza kuvunjika, anza kutokomea, anza kutokomea, anza kuchomeka, anza kuchomeka, anza kuchomeka, chomeka, chomeka, chomeka. Oh, anza kwenda, enda, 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 enda. Yeah, rabakatabaka. In the name of Jesus, every power of darkness, every curses, every ancestral powers, shakatekerereba, rikolobokatayabaka, shakate.
Safari ndefu safari.